Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Bwana, kwa majina naitwa Bashiri Saidi Mndolwa maarufu kama Dexa Rockbeat, ni sound engineer wa Kijiwe Zengwe. Kwenye kijiwe na play part ya sound kwa ujumla, zile voice wakitoka zao kwenye kijiwe, wakija voice tunachukua zote tunazichakata zinakuwa fresh, tunazisafisha. Changamoto tunazopata ni nyingi. Kwa mfano unaweza ukaenda kwenye kijiwe mkarekodi vizuri, mkaja huku sound kule mkurekodi vizuri, yani inabidi kuwa mwingie booth mtie voice over. Na zingine tena mnaweza kwa mkajikuta kwa mnarekodi sauti, kumbe sauti yenyewe zikawa ni chafu according kwa vifaa tunavyotumia. Si unajua vitu vya electronic hivi. Lakini namshukuru Mungu mambo yanaenda vizuri. Mimi vitu ninavyofurahia kwenye kijiwe, mashabiki jinsi wanavyokuwaga na vibe. Yaani kuna vibe, kuna mashabiki ya muda unaweza ukakaa una edit sauti zile mpaka unacheka, ni watu jinsi yale mabishano yao. Yaani wewe kinaleta raha sana kile kipindi. Kijiwe ambacho kinanipa furaha nikikiangalia ni kijiwe, kuna kijiwe kimoja tulienda Kimara tukakutana na mzee mmoja. Huyo mzee bwana, yeye muda wote anaongelea anajifanya yeye sio mtu wa Yanga, lakini dakika ya mwisho anavyoongea ni Yanga tu. Kile kijiwe ni kikali kwa kweli. Ninawaahidi mashabiki wetu kuwa kwanza nawashukuru kwa kuwa wote pamoja, kwa kutupa sapoti mashabiki wetu. Mimi nawaahidi kitu kimoja kwa tunapokwenda katika msimu mpya, yani kuna package tumewaandalia ya vitu vipya, wenyewe watafurahi. Nawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Hi, Dexa Rockbeat.
Kwa jina naitwa Adili Suleiman Yasini Mkwela au Adili Chapkazi. Mi katika Kijiwe Zengwe na nafanya graphics, I mean, is bumpers na lower thirds na teaser. Yeah, kwa ajili ya maandalizi, labda ile teaser ni ile mwamsho mwamsho wa kuonyesha nini kitakuja na nini Kijiwe Zengwe, maana ya Kijiwe Zengwe. So yeah, that's exactly the area ambayo mimi nacheza. Changamoto kubwa ni kwamba kwa Tanzania actually hatuna zile highlights za kusema ambazo ni miliki ni mtu mmoja, au kwamba wewe unaweza ukapata chance ya kwenda kushoot, let's say labda wanacheza timu zetu za nyumbani, kwa sababu ziko under mikataba, ziko chini ya mikataba ya kampuni fulani. So kwa hiyo inakuwa vigumu sana kwamba kwenda kutumia highlights, kupata highlights za magoli bila kukuta zile watermarks za watu wengine. Na mara chache sana unaweza ukapata labda goli kwa mtu labda alikuwa na simu lakini isimeet standard na quality ambayo wewe unataka ukaidisplay kwa watu waweze kuiona. Kwa hiyo kwa changamoto kubwa zinazotukumba ni kwamba kutokuwa na zile highlights ambazo zinakuwa belongs to us, yani ambazo tunaweza tukazimiliki ili kuweza kudisplay kwa watu wetu, kutokana na mikataba ambayo timu zetu zimeingia na kampuni kubwa ambayo yeye ndio inahodhi na kumiliki hizo hatimiliki za kuweza kuonyesha hizo contents ambazo ni wao kama wao ni mali zao, na hata kama wanatoa nafasi lakini ni dakika 10 za kwanza zile za kipindi. Kwa hiyo ukipewa baada ya dakika 10 hamna mtu anaruhusiwa kuwa na kamera pale. Sasa kama goli likitokea dakika ya kwanza tushukuru Mungu, na kama goli likitokea dakika 30 basi ujue ndio limelikosa. So changamoto kama hizo ndio changamoto kubwa sana tunazikuta katika locally na international. At least wenzetu international ukia acknowledge unaweza kusema labda clip hii imetoka sehemu fulani, na wengine huwa wana post tu zinakuwepo hata zile watermarks zile nani zao zile logo zao hawaweki. Kwa kitu kama hicho kwa wenzetu kule pia at least tunaweza tukawa tuna uwanja mkubwa kwa international kuweza kuchukua baadhi ya clips na kuweza kuzihusisha ili kuleta chachu katika Kijiwe Zengwe. Kwa kweli kijiwe cha kwa Msofe ambako ni Chang'ombe, nilishangaa sana Chang'ombe kwa sababu Chang'ombe kule ndio ametokea kina Matumla, japokuwa ni karibu na uwanja wa Taifa, watu wanajua mpira, lakini historia yangu kubwa sana nilionayo kuhusu Chang'ombe ni watu ngumi jiwe vitasa, umeshaona. So yeah, kwa hiyo pia nilishangaa kuona watu wamezama deep sana kwenye mpira. Kwa hiyo mi kwa sababu nilikuwa na akili yangu Kila siku nikijua kuhusu Chang'ombe basi najua Matumla kule na majimjimu yale ni nini ni nini. But kuja kuona watu wamezama sana katika mpira pale pia ilinipa picha mbili kwamba kuna watu ambao wanafahamu mpira deeply na kuna huo upande wa pili wa coin ambao ni kama sehemu mama ya mambo ya ndondi. So yeah, that was experience tofauti ya kwenda sehemu ambayo unafikiri unaweza ukaenda leo labda Ufaransa ukajua tu labda Ufaransa kuna watu tu labda wanapenda football, lakini ukakuta kitu kingine pia watu wanakijua. So ni experience tofauti kutokana na mazingira ya sehemu inayotangazwa. Kwa hiyo ni vizuri watu pia kuzunguka na kutembea na kijiwe ili kuweza ku experience sehemu nyingine ambazo wanafikiri labda mpira haupo, kumbe mpira pia upo. Mimi ninachofurahia sana kwenye kijiwe ni kuangalia jinsi wachambuzi tofauti ambao kama vijiweni huku watu mashabiki jinsi ambavyo wanakuwa wanavyo interact na watu na jinsi ambavyo wanaweza kuelezea mpira na wengine kusimamia waliposimamia pale. Yani kuna wapenzi unajua wale wapenzi wazungu wanasema fanatics. Yani wale wapenzi ambao umwambii chochote, yani wale die hard fans, yani ije jua ije mvua, wao wanakuwepo pale wanasimamia. So inafurahisha sana kuona jinsi gani ambavyo watu wana upenzi wa katika kiasi ambacho wewe huwezi kutarajia hicho, kwa sababu sisi wengine labda tunaweza tukawa hatufiki sana labda uwanjani kule, lakini na wao unakuta sio wengine wengi wanafanikiwa kufika uwanjani, lakini wengine wanaweza kawa wamejaa katika vibanda umiza hivi wanaangalia mpira, wengine kwenye redio tu na wamekaa kwa pamoja hivi, lakini panachimbika. So ni experience tofauti sana kuweza kuangalia jinsi gani watu wana passion na wanafurahia pia kuhusu mpira unavyokwenda. So yeah, ni inanipa furaha na faraja pia kuona kwamba kuna watu pia pamoja na matatizo haya mawili matatu ya nchi, lakini kuna watu pia bado wanapata furaha katika kile kitu, wakiangalia na shida wanasahau. Nikiwa kama mmoja wa timu ya Kijiwe Zengwe alafu ni shabiki wa Simba, kwanza mi ni shabiki wa Simba by blood, yani sio kwamba labda nilikuwa tu nikachagua ni Simba. Yani mimi jina langu la Adili nilipewa na mke wa Kibadeni. Kibadeni mimi mjomba wangu. Sasa huyo anaitwa yani ni mke wa Kibadeni, Mama Mputa. Sawa, Kibadeni alikuwa ni mchezaji wa Simba ambaye ni legends na anajulikana sana pale, wanamuita King Kibadeni. So yeye mke wake ndo alinipa jina mimi la Adili. Umeona, nilipozaliwa tu akanipa jina la Adili. So yeah, by the yani ni shangazi yangu, kwa hiyo ilikuwa ni Simba lazima niwe tu by blood yani. Kwa hiyo sina jinsi, na mamangu pia ni mpenzi wa Simba. So yeah, kuanzia pale yani ndo unaweza nikasema zaidi kwamba ni sehemu ya familia yangu. So hata mtu akisema nini kusema nini, yani hainitatizi wala hainipi shida, kwa sababu mpira naujua. Besides Simba huwa nashabikiaga Brazil hata wakifungwa, kwa sababu nimekulia na waangalia kina Romario, akina tangia mwaka sijui 90 huko 90 na ngapi, akina Argentina wanakwenda, akina Makanika sijui na nani Makanisia nani, akina Maradona, I've seen them. So na experience kubwa sana kuhusu hizi World Cup, so hainitatizi yani kuna mtu kafungwa au kufanya nini kufanya nini, it's a part of the game. Nafikiri sasa ni tunaenda katika 2023, si ndio? Watu wengi nafikiri watarajie kwamba kutakuwa na mabadiliko makubwa na tunakwenda katika levels ambazo zitakuwa katika tutaingia 2023 katika 2023 katika muonekano mpya na taste tofauti pia na kuweza kukua. Unajua mtoto anapokuwa na miaka 12 na 13 inakuwa tofauti pia. Kwa hiyo watu watarajie vitu tofauti pia na muonekano tofauti, kwa sababu tunajaribu kwenda na pace ya dunia inavyokwenda na speed inavyokwenda na kuweza kukua zaidi. Kwa hiyo watarajie kuna vitu vipya sana vitakuja. Kwanza ningependa kuwatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Mungu awatunze, aweze kuwapa nafasi nyingine, tuingie pamoja, tuvuke pamoja ili tuendelee kufurahia ulimwengu.
Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Wenceslaus Beatus kutoka Adventure247 TV. Kimsingi kwanza kabisa kabla ya yote ningependa kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa mashabiki zetu wa Kijiwe Zengwe, lakini Mbali na yote, shukrani za dhati na pongezi kubwa sana kwa team behind the camera ya Kijiwe Zengwe, kwa sababu unajua ni production ambayo ni nzuri sana na sio rahisi sana vile vile. Kwa mwaka huu mzima Kijiwe Zengwe imekuwa ni nzuri sana, mwitikio kutoka kwa mashabiki umekuwa ni mzuri, umetupata moyo sisi waandaaji vile vile kujisikia faraja kuwa na kipindi kama hiki ambacho kinahusiana na michezo. Na unajua michezo, kila binadamu anapenda mchezo, hususan mpira huu wa miguu umekuwa ni kama ugonjwa, yani kila mtu amekuwa addicted na mpira huu wa miguu. Na kikubwa zaidi kitu ambacho kimenifurahisha kwa kipindi hiki cha mwaka huu katika Kijiwe Zengwe kuona hata kina dada nao wanachangamkia sana, yani wapo front sana katika mchezo huu wa mpira wa mguu, jambo ambalo miaka kadhaa nyuma lilikuwa halipo hivyo. Kama nakumbuka Kijiwe Zengwe ambacho tulikifanya Buguruni Darajani ile, I say ile ilikuwa ni nzuri sana. Kuna dada mmoja hivyo Simba alikuwa anamzuka sana, yani alikiamsha sana pale, kijiwe chote kikawa kina vibe sana kwa sababu yule dada. Ni kitu ambacho kimsingi nilikifurahia sana na ni one of the episode ambazo nakuwa nanufaika nazo sana, najivunia nazo katika msimu huu wa Kijiwe Zengwe. Kikubwa zaidi tunawashukuru tena mashabiki zetu na tunawaahidi kwamba mambo mazuri zaidi yanakuja, creativity kubwa zaidi na ambazo za kipekee zinakuja sana katika msimu ujao. Kwa shout sana kwa Mkemia pamoja na timu nzima ambayo kila leo tunahangaikia ili kipindi chetu kiweze kwenda na kuwalisha Watanzania kile kitu ambacho wanakionacho. Shukrani sana, Merry Christmas and Happy New Year.
Kwa majina mimi naitwa Abdu Gamba, almaarufu kama Gamba. Ni producer katika kipindi pendwa cha soka, kipindi bora kuliko vyote Tanzania nzima na Afrika kwa ujumla. Kijiwe Zengwe hapa. Yeah. Changamoto ni kubwa na ni nyingi mno. Kwa hiyo nikisema nianze kuzirania hapa, sitaweza kuzimaliza, ila changamoto kubwa unakuta kwamba una plan kwamba bwana kesho ama kesho kutwa, maana huwa tunafanya maandalizi siku 3 hadi 2 kabla ya siku husika, yani kwenda kufanya kipindi. Kwa unakuta mnapanga bwana tupitie sehemu fulani, labda kesho tutaenda kushoot, I mean kesho kutwa tutaenda kushoot Kimara. Kwa hiyo inabidi tufanye research ya sehemu husika kwamba kuna watu hivi hivi. Ila unakuta ukienda pale siku mnaenda unaongea nao vizuri kwamba bwana siku fulani fulani tutakuja tutashoot hiki hiki hiki, okay sawa. Ila siku ambayo mtaenda kushoot hamna watu. Kwa hiyo hapo yani mnakuwa mnaumiza vichwa sasa, tulishapanga hiki kijiwe hiki alafu mwisho wa siku inakuwa watu hawapo, wanakuwa yani hawatabiriki. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo huwa inatusumbua. Kwa hiyo tunakuwa tunatumia akili nyingine ya kujiongeza kwenda kwenye vijiwe vingine ambavyo hata taarifa hatukutoa. Kwamba taarifa inatolewa tu pale pale, ila uzuri wake watu huwa wanaelewa. Kwa hiyo kipindi huwa kinaenda namna hiyo. Yeah. Kitu ambacho huwa nakifurahia hasa haswa ni ile tuseme zile mbwembwe au zile tashtiti za watu, yani zile mbwembwe ambazo wanazifanya wakati tuna shoot. Maana unakuta yani zile kashfa, kwa sababu unakuta labda huku kuna Simba, kuna Yanga, huyu kaongea neno hili, huyu kamsema mwenzie hiki, huyu kasema hiki. Kwa hiyo yani ile wakati tuna edit au wakati tuna shoot inakuwaga inatia hamasa sana. Yeah. Kijiwe ambacho kilinifurahisha, vipo vingi, ila kuna kimoja ambacho tulienda, nakumbuka ilikuwa ni Chang'ombe. Ni Chang'ombe kama sijakosea. Yani kilikuwa kina maneno maneno sana ya kashfa, huyu kamtupia huku, huyu kamwambia mwenzie hivi, huyu kasema hiki, huyu mwenzie hajajibu hiki, huyu kajibu hiki. Kwa hiyo sasa ikawa ni ile hata ile kwa control nashindwa sasa, kwa sababu kiko kinaendelea kipindi huwezi kuambia bwana a wewe usiongee acha ongee. Kwa hiyo unaacha yale malumbano yaendelee. Ndio maendeleo ambayo tumepiga hatua, kwanza tumeongeza wigo wa ile kufuatiliwa na watu kwa kiasi fulani, tofauti na mara ya kwanza. Kwamba hata sasa hivi ukikatisha sehemu wanasema yule jamaa wa kipindi fulani, okay. Hivi kipindi fulani mbona leo, hata siku ikitokea kimetokea dharura hakijapostiwa, mtu anauliza jamani, mbona leo kipindi sijaona, imekuwaje, kuna tatizo gani? Yeah, hiyo ni jambo moja ambalo tunajivunia kwa sasa kwamba watu wapo ambao wanatufuatilia. Pia naahidi kuleta vitu tofauti tofauti mimi na timu yangu, ambayo tunafanya kazi kwa juhudi kubwa sana. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula kwa msimu mwingine, vitu vizuri vingi vingi vinakuja. Yeah. Neno langu la shukrani kwa hadhira ambayo inatutazama sisi kama Adventure 24/7 ni hili kwamba usiache kutufuatilia Adventure 24/7, na tunaahidi kuwaletea vitu vizuri zaidi na zaidi, na nawatakia heri katika kipindi hichi cha Christmas na mwaka mpya. Chonde chonde, sherehekea vizuri, usiweke vurugu yoyote ili mambo yaende sawa sawia. Tumalize ili tuweze kuona msimu wa Kijiwe Zengwe, msimu mpya ambao unakuja na mbwembwe hivi. Usiondoke ndani ya Adventure.
Mambo vipi bwana, mimi naitwa Ibrahim Suleimani Yusuf. Haya ni majina yangu ambayo yapo kwenye passport, yapo kwenye NIDA, yapo kwenye kitambulisho cha kura, lakini wengi wanifahamu kama Ibrahim Kemia, Captain Fantastic, na uza bora kabisa kuwahi kutokea. Kitambaa changu kiko upande wa kushoto, kumaanisha kwamba ni yule mwongozaji wa Kijiwe Zengwe. Wote mnanifahamu, tunakutana sana katika vijiwe, na mimi ndio mtangazaji wa Kijiwe Zengwe. Changamoto ambazo nakutana nazo mara kwa mara hasa ninapoenda kufanya kipindi au kurekodi kipindi cha Kijiwe Zengwe ni nyingi sana kama mtangazaji, lakini naweza nikasema changamoto mbili au tatu. Changamoto ya kwanza ni kufika kijiweni, producer wangu anakuwa tayari kashaandaa mazingira kila kitu, lakini tunafika kijiweni pale nakuta hakuna wale watu ambao unaweza kwenda kufanya nao, hakuna mashabiki wale ambao unaweza nikafanya nao kipindi. Hiyo inakuwa ni moja ya changamoto kubwa sana, kwa sababu tunajaribu kuwapanga, tunajaribu kuwa nao karibu, lakini jinsi ambavyo tukifika pale kijiweni tunakuta hawapo, unakuta ile mood yangu mimi kama mtangazaji inashuka. Producer ananituliza na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku tunatoa kile kitu ambacho ni bora kulingana na taaluma yetu ambayo tumeipata. Lakini changamoto ya pili ni ile unakuta labda mtu mmoja ameamka labda vibaya siku hiyo nyumbani kwake huko, unaweza ukampa kijiti achangie mada, lugha za matusi. Bahati nzuri kwa hatuendi live, ila tungekuwa tunaenda live changamoto kama hizi tungekumbana nazo sana, na zingekuwa zinatuletea ugumu, lakini unakuta mwingine anatukana au mwingine anakutoa kwenye mood tu, bwana kwa nani kawaambieni mje hapa, sisi tunataka kamera kamera hizo sijui na vitu kama hivyo. Wengine sisi hatutaki kuonekana kwenye makamera. Changamoto ya tatu ni kama unavyoelewa miundombinu ya jiji letu la Dar es Salaam. Unaweza ukawaahidi watu kwamba tunafika hapa saa 3 asubuhi, ukanasa kwenye foleni mzee kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4, simu tu zinapigwa, bwana tunakuja tunakuja. Hizo ni changamoto ambazo tunakutana nazo sana katika baadhi ya sehemu ambazo tunaenda kurekodi kipindi cha Kijiwe Zengwe. Kijiwe ambacho naweza nikasema ni kilikuwa bora kabisa, au naweza nikasema kijiwe ambacho kilikuwa best kwangu mimi, vipo vitatu. Kijiwe cha kwanza ni Keko Furniture, maarufu kama kwa Mzee Msofe. Mzee mmoja kutoka Tanga hivi, yuko pale Keko Furniture hivi, kama kona unataka kwenda uwanja wa Taifa. Pale bwana kuna mashabiki, mmoja kwa majina namfahamu anaitwa Kidume Bwege. Huyo bwana Kidume Bwege yeye ni shabiki wa Simba Sports Club. Yaani yeye au ni hasara kutoa yale maneno ya shombo shombo yale, unajua tena watu kutoka pwani Wazaramu tena wana shombo shombo fulani hivi. Kuna mwingine kijiwe kingine ambacho kilikuwa bora sana kwangu ni kijiwe cha Kimarabaruti. Pale bwana tulikutana na mzee wetu mmoja anamuita Mzee Saidi huyo, Side Mnyamwezi. Huyo mzee bwana shabiki wa Yanga lia lia, lakini baada ya kufika pale, baada ya kuona kamera zile akajikataa kama shabiki wa Simba hivi. Basi bwana mwisho wa kipindi akajichanganya mwenyewe, watu wakamjua kama ni shabiki wa Yanga. Kwa hiyo kulikuwa na ujanja ujanja fulani hivi, mara kayaponda Simba, mara kawaponda Yanga, lakini moyoni mwake ni shabiki wa Yanga. Kwa hiyo kile kijiwe kwangu kilikuwa kizuri sana. Lakini kijiwe cha tatu ni kijiwe cha Manyanya, Kinondoni Manyanya.
Pale bwana Kinondoni Manyanya kulikuwa na mzee mmoja anaitwa Babu Shabani huyo. Babu Shabani naye shabiki wa Yanga huyo, lia lia. Huyo bwana mara ya mwisho wanatolewa na Al Hilali, mara ya mwisho wanacheza mechi na watu wa Tunisia hapa Club Africain. Ile mechi iliisha kwa sare. Sawa? Ikabidi ile mechi iende kurudiwa Tunisia huko na Club Africain. Baada ya kufika pale yule mzee bwana akakataa kabisa kuongea, lakini kuna vipindi vingine ambavyo tulifika pale ni mzee ambaye alikuwa na vibe sana. Kwa hiyo hivyo ni vijiwe vyangu vitatu bora kabisa ambavyo nimefika, japo kuna vingine vilikuwa bora zaidi, ila kwangu mimi hivyo vilikuwa bora sana na nilikuwa kwenye mudi ya kuweza kuongea nao mashabiki. Kitu ambacho napenda kuwaahidi watazamaji wa Kijiwe Zengwe na Adventure247 TV ni kitu kimoja tu. Msimu unaokuja ni zaidi ya huu ambao tumetoka sasa hivi. Mnaweza mkapata AKA mpya ya Captain Fantastic. Mwanzo aliniita Kiungo Bamia, yani kama naupiga na utupa na utaka tena na utaka tena, mara nimeuomba tena nimeuchukua tena, mara nimetoa pasi ya kulazimisha, mara penetration nimetoa. Lakini msimu ujao vile vile tutegemee content nzuri ambayo imenyooka. Tunaweza tukawa na kijiwe safi, lakini kukawa na vitu tofauti ambavyo tutaenda kukutana navyo humo ndani ya kijiwe. Lakini vile vile niwaahidi kwamba tutakuwa na kipindi ambacho kimesheheni taarifa nyingi sana. Tutawashirikisha baadhi ya wachambuzi vile vile watakuwa wanaingia kwenye vijiwe vyetu. Nisiwaonjeshe sana au nisiwaeleze sana kitu ambacho tunaenda kukutana nacho msimu ujao, kwa sababu mtakuwa mnacho tayari. Kwa hiyo ibakie kuwa surprise kwenu. Niwaahidi tu mtakutana na kitu bora sana msimu unaokuja. Usikose kukaa karibu na YouTube channel yako ya Adventure247 TV. Vile vile usisahau subscribe, kwa sababu utakuwa mtu wa kwanza, utakuwa mtu muhimu kabisa kupokea zile jumbe zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Isee, kwenye ushabiki hapo. Bwana, mimi ni Manchester United. Mimi ni United lia lia kabisa yani. Yani ukitaja wale mashabiki wa Manchester United, mimi nakumbuka fainali yangu ambayo nilitoa chozi kwa sababu ya United ilikuwa mwaka 2013 tunapigwa na Barcelona. Ile fainali mimi nilitoa chozi, nililia, lakini kwa hapa Tanzania wengi wanasema kwamba hatukosi timu sijui Yanga na Simba, lazima tu katika mmoja wao. Kwangu mimi naweza nikapata ukakasi kidogo. Kwangu mimi naweza nikawa shabiki labda wa Friends Rangers, nikawa naweza shabiki labda wa Ashanti United watoto wa Ilala, naweza nikawa shabiki labda wa Manyema Rangers kwa wanaoifahamu Meko ya Mbeya. Lakini hizi timu kubwa mbili zote za kwangu, mimi Taifa Stars, mimi nashabikia Taifa Stars. Yes. Vipi mzee? Mbona umeshangaa? Nashabikia Taifa Stars mimi. Nipende tu kuwaambia mashabiki wa Kijiwe Zengwe na Adventure247 TV, huu ni msimu wa Christmas. Tusherekee vizuri, ndugu jamaa pamoja na marafiki, tukutane kwa pamoja, tufurahie. Nilitamani niwaalike siku moja au siku hiyo tarehe 25, ila najua kila mtu atakuwa na mialiko yake tayari. Nitamani tuchome hata mbuzi hivi Kijiwe Zengwe tu enjoy, lakini kwa sababu ya muda umetupa mkono sana, ni siku mbili tu, siku moja imebakia hapo. Kwa hiyo tutegemee kusherehekea vizuri. Mimi kama Captain Fantastic nauza bora kabisa kuwahi kutokea. Sijajipa mimi huu captain, mmenipa nyinyi mashabiki na ambao nawakuta vijiweni. Basi tunipende kuwatakia heri na fanaka katika msimu huu wa Christmas, sikukuu hii ya Christmas, lakini vile vile tumalize mwaka vizuri na tufungue mwaka vizuri. Langu jina ni Ibrahim Kemia, Captain Fantastic, nauza bora kabisa kuwahi kutokea. Wengi wanaita kiungo bamia, lakini sasa hivi nakuja kama nauza wa muda wote, nauza wa muda wote, yani sibadiliki, sishikiki, yani unstoppable. Tambara bado tabakia hapa katika mkono wangu wa kushoto. Ciao.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.